Na michezo, habari za wasaa wa leo, habari za muda huu hapa, karibu sana. Mimi ni David Maziku, mwana Maziku, katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi hapa ni nyumbani kabisa. Leo tuna taarifa kubwa zaidi, na bila shaka inaonekana hapo kabisa mapema tu kuhusiana na yule ambaye tunakwenda kumzungumzia katika kile ambacho kimekamilika, usajili wa dirisha dogo ambavyo linazidi kulindima, linazidi kuwaka zaidi. Bana, wakati huo pia pengine unajiuliza maswali mengi sana, safu ya ulinzi itakuwaje? Basi mimi nikwambia niko hapa kuweza kukufahamisha yote hayo kulingana na kile ambacho kimekwisha kamilika mpaka hivi sasa, lakini pia kama kutakuwa pengine na maswali mengine ambayo yatakuwepo, basi mimi nitakwenda kuhakikisha kwamba napunguza nafuta kiu ya maswali yako. Bila shaka utakuwa umepata kile ambacho utakuwa unastahili kupata, kwa maana taarifa zote ambazo zinahusu kunako upande wa zile ambazo zina kunyima usingizi kwa hivi sasa unazisikia kwenye kona kona sana na upate ukweli wake ni upi zaidi. Basi mimi nikualike sana msikilizaji, wakati unaweza ukabonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa hapo subscribe, ili kuwa mtu wa kwanza zaidi kuweza kuzipata taarifa zetu za kimichezo hapa hapa Chali TV. Hakikisha kwamba umesubscribe wakati tunaenda kutazama taarifa hiyo kiundani zaidi. Na klabu ya Simba katika mbio za kuendelea kuboresha kukamilisha mapema zaidi dirisha hili dogo la usajili, wachezaji ambao wamekuwepo kwenye rada mpaka hivi sasa, nazungumzia nyota ambao wameweza kuhitajika katika mahitaji ya kocha mpya kwa maana ya Steve Barker, ambaye bila shaka anahitaji kikosi chake kuwa na mabadiliko machache na ambayo pia yatakwenda kumwongezea pia nguvu kulingana na kikosi ambacho mpaka hivi sasa tayari anacho ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuwepo kwa taarifa nyingi ambazo zinahusisha nyota kadhaa kutoka nje, lakini pia sasa tukatazame taarifa hii kutoka ndani, na hii inamhusu nyota wa klabu ya Singida Black Star kwa maana ya Kibabage ambaye amekuwa na mizunguko mingi sana. Alipita Singida akatoka pale, akaenda Young Africans amekaa pale, lakini pia mambo yamekuwa si hivyo tena, ameondoka pale akaenda Singida tena. Kwa amekuwa na mizunguko mingi kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika mara kwa mara kwenye vilabu vikubwa ambavyo unaweza ukaona kabisa yes, kuna namna ambavyo anavishawishi kuweza kumrejesha ama kumsajili tena. Sasa tunatarajia kwenda kumuona ndani ya uzi wa klabu ya Simba, na hii ni moja ya taarifa njema kabisa, ni kwamba asilimia 99 kilichobaki ni taratibu ndogo ndogo tu ambazo zitakwenda kukamilika kuweza kumtambulisha kwa maana kwamba Kibabage. Sasa taarifa zipoje? Baada ya klabu ya Simba kuwa na mahitaji ya safu ya ulinzi, of course, mtu kama Kibabage akiwa tayari ameshafanya makubwa na ameonyesha uwezo wake mkubwa. Alicheza Yanga, akacheza miongoni mwa timu zingine kubwa zaidi, unaweza kuitaja Singida Black Star ambako pia anatokea kwa hivi sasa. So ukiangalia ni mchezaji ambaye kuna namna ambavyo unaiona kabisa hali yake ya kwenda kupambana na kutengeneza pengine kuaminika mapema zaidi kwa kocha ni rahisi zaidi. Kwa ukiangalia anakwenda zaidi kwenda kuwasaidia klabu ya Simba licha ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kwamba moja kwa moja timu ya Al Tripoli ya pale Libya na yenyewe pia iliweka mkono kuweza kutingisha uwezekano wa kumpata nyota huyu kutoka pale Singida Black Star, japokuwa taarifa hizo bado hazijaweza kuthibitishwa kikamilifu kuwepo ama kukamilika. Pia wengi wakidai kwamba alikamilisha mazungumzo na klabu ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya, kwa maana mazungumzo binafsi yalibaki tu kwa maana kwamba mazungumzo kati ya Al Tripoli pamoja na Singida Black Star kuona namna ambavyo watafunga usajili huo, lakini hizo zimekuwa zikizungumzwa tu na bado hazijapatiwa ukweli asilimia kubwa wa hizo taarifa. So taarifa ambayo ipo rasmi kabisa kwa hivi sasa ni kwamba Kibabage atakwenda kuwachezea wekundu wa Msimbazi Simba katika kuanzia dirisha dogo la usajili na kwenda kutamatisha, na tunasubiri pia kuona ni mkataba wa muda gani ambao atakabidhiwa moja kwa moja nyota huyo mzawa. Na uzuri ni kwamba hakuna pressure mchezaji ambaye ataondoka, kulingana kwamba ni mchezaji ambaye ni mzawa. Tunatarajia kuona tu kile ambacho ataenda kukionyesha, lakini pia kile ambacho moja kwa moja tunasubiria kwenda kuona atakwenda kupambana nacho kulingana na wachezaji ambao wapo kwenye nafasi hiyo. Lakini kwa upande mwingine Simba wamepata mtu kweli, wamepata mchezaji mzuri, wamepata mchezaji ambaye atakwenda kuwasaidia kwenye nafasi kubwa sana kwenye mashindano yote. Ni mchezaji ambaye anaweza akamudu kucheza vizuri kabisa kimataifa, anaweza akamudu kucheza vizuri kabisa ndani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye binafsi sioni kama kutakuwa na pressure yoyote Kwa Kibabage kushindwa kuperform vizuri katika ndani ya klabu ya Simba, kwa kuangalia tu ni kwamba kule ambako ametoka na kile alichokifanya kule, unaweza kuona kabisa ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa. Kwa natarajia kuona hata ndani ya klabu ya Simba, matarajio yangu ni kuona anafanya vizuri zaidi. Safu ya ulinzi ni moja kati ya maeneo ambayo bila shaka kwa sasa hivi ukizungumzia eneo ambayo anakwenda kuicheza unamzungumzia Mohamed Hussein ambaye ameshawahi kuhudumu pale kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni kama unajaribu kumvisha viatu kwamba okay, sasa Simba wamepata mtu ambaye moja kwa moja kwenye nafasi nyingine aliondoka Mohamed Hussein, alichokifanya kwa muda mrefu alikuwa bora. Pengine wameanza kuangalia sasa uwezekano wa kuweza kuziba kikamilifu zaidi nafasi hiyo. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka kwa mahitaji tu ya dirisha dogo la usajili, umepata mchezaji mzuri sana na hasa kwa wazao. Unajua, ukiachilia mbali labda tuzungumzie kwa wachezaji wa kigeni, lakini kwa hapa ndani wazawa, ukimzungumzia Kibabage ni classic fulani hivi ambayo imeanza kujitambulisha sana sokoni kwa hivi sasa. Timu ambayo ameichezea, timu ambayo aliwahi kuichezea inakupa picha ya wapi ambako Kibabage moja kwa moja amekwisha kufika mpaka hivi sasa. Amecheza timu nyingi, lakini kwa ukubwa kabisa hizo timu ambazo zimezitaja moja kwa moja zinamtambulisha kama mchezaji wa aina gani. So binafsi naiona kabisa moja kwa moja nafasi ya kwenda kufanya vizuri klabu ya Simba imepata mtu haswa kwelikweli. Lakini pia tunakuja kuangalia kimahitaji, kwa maana tunatazama zaidi mbele ya Simba kazi kubwa ni inaonekana ni ligi ya mabingwa barani Afrika, licha kwamba yes hata ligi ya ndani tunafahamu ugumu uliopo. Simba atakuwa na mchezo tarehe 18 kwa maana ya leo 16, 17, kesho 18, kesho kutwa watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunatarajia pia kuona kikosi ambacho kimekamilishwa usajili, wachezaji ambao wameshafanikiwa kujiunga tayari wanaweza moja kwa moja kuhusika. So tunaangalia of course miongoni mwa nyota hao na kuja kumtaja pia ukiangalia Kibabage, taarifa za mapema ni kwamba yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kufika na kukamilisha, labda tu ni kwamba ITC yake kwa maana baadhi ya leseni ambazo zitaweza kumfanikisha kutumika moja kwa moja kwa sasa ndani ya klabu ya Simba ndio kitu ambacho kinasubiriwa, lakini vinginevyo ni kwamba so far ni mchezaji mzuri. Simba amepata beki bora kabisa, atakwenda kuwasaidia katika nafasi nyingine. Unaweza kusema wamefanikiwa sana kwenye dirisha dogo la usajili, katika usajili wa Kibabage ambaye unaweza kusema ana nafasi ya kufanya vizuri mwanzoni kabisa, hana ugumu wowote kwenye ligi kuu. Amecheza sana, analijua sana soka la Tanzania. Kimataifa so far amekuwa pia alipokuwa Yanga alikuwa hapati nafasi kubwa sana kimataifa, lakini unaiona kabisa ni level ya kimataifa. Kibabage ana uwezo mkubwa sana hata kimataifa anaweza kazima vizuri kabisa. Mashabiki, nyie mna maoni gani katika usajili huu ambao Simba wamefanya katika dirisha dogo la usajili, na hasa tunapokwenda kuzungumza ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye vilabu vikubwa pia. Kwa hiyo hii pia mashabiki pengine mnaiona itakuwa ni moja kwa moja nafasi nyingine kwa Kibabage kutokuwa na pressure katika nafasi ambayo anakwenda kuicheza ndani ya klabu ya Simba. Hebu shuka hapo chini, maoni yako.